Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu na mafundisho ya ndoa ambayo yanaendelea hapa kila siku na muda kama huu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya kipindi hiki kizuri cha ndoa yenye ushindi. Tunaomba mkono wako wenye nguvu na kibali chako kikatuongoze katika jina la Yesu. Roho Bwana, tunaomba mafuta yako na neema yako ikatuongoze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Bwana, ukatupe kusikia yale ambayo Mungu nasema nasi na ukatupe neema ya kuyaishi katika jina la Yesu. Mafuta yako yakadhihirike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, tunaliinua jina lako, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Amen. Basi tunamshukuru Roho wa Bwana anayezidi kutufundisha kila siku, na jana tulikuwa katika kipengele cha imani na tukasema imani ni kuwa na uhakika kabisa wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana, na tukaelezea umuhimu wa kutembea katika imani, na tukaelezea kwamba kipingamizi kikubwa cha imani yetu ni mazingira, kwamba mazingira nayo yanapiga kelele kuhakikisha kwamba imani yetu inatingishwa, kwamba pale tunachokiamini adui anainua mazingira. Anakuambia unaamini ya kwamba mume wako anabadilika, umeomba mume wako abadilike, wewe ona leo sasa ndio kwanza narudi amelewa. Unajikuta jamani, mbona kabla sijaanza kuomba hata alikuwa yuko at least alikuwa afadhali, sasa nimeingia kuomba hali inakuwa mbaya kuliko ile ya awali. Nini tatizo? Nini tatizo? Kwa unajikuta adui hutumia mazingira kunyanyua hali fulani ambayo kukatisha tamaa na kuona kama mume wako hajabadilika, na vile vile kuonyesha kwamba labda kubadilika kwake ni ndoto. Na ndipo hapo watu wanapokata tamaa na isha kusema, bwana mimi bora nirudi nyumbani tu, bora niachane na huyu mume, bora. Sikiliza, hauhitaji kuachana na huyo mume wala hauhitaji kukata tamaa, unahitaji kumwamini Mungu zaidi. Endelea kuinua imani yako zaidi, kwa sababu hata ukasema leo acha niachane na huyu, ukiachana na huyu utaenda kwa nani? Na sisi ndoa zetu ni za mume huyu mmoja na mke huyu mmoja. Sawa basi, hata ikitokea katika hali yoyote ile, labda wewe uko kwenye hali ya uchumba, uko na mchumba wako, labda hamjaoana bado, kuna hali fulani hivi unakuta vitu vingine vimekaa sawa, kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa, wakasema huyu ni mwache. Utampata nani aliye perfect? Huwezi ukampata aliye mkamilifu, ila tunatengenezana katika ulimwengu wa roho. Unasema Mungu, katika hili hapana, katika hili hapana, hili zidi kuliimarisha, hili zidi. Ndio msingi wa ndoa za kiroho. Sasa leo nataka niendelee pale pale kwenye kona ile ile ya imani, na kuna kona moja ambayo nataka tuizungumzie ya watu kutokumwamini Mungu japo wanasema ni watu wa imani. Nisikie vizuri sana. Kuna watu wanasema tunamwamini Mungu, lakini kiukweli hawamwamini Mungu. Yaani unakuta anamwamini Mungu kwa mambo anayoyadhani Mungu anaweza akayatenda, lakini sio kwamba anamwamini Mungu kwa kila kitu. Lakini Biblia inasema katika Luka sura ile ya kwanza na mstari, ukisoma katika Luka sura ya kwanza mstari wa 37, Biblia inasema kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ukisoma hapa anasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu, kwamba yote yanawezekana. Biblia tena inasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Ni maandiko ambayo yanawiana kwamba imani ilikuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani huja kwa kusikia kutokanako na neno la Kristo. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Ni maandiko ambayo unakuta yanazidi kumuimarisha Mkristo katika ile hali anayoipitia ya kwamba awe na uhakika wa mambo yanayotarajiwa, ya kwamba awe na uhakika kwamba Mungu anatenda, sio kwa machache, no, kwa yote. Hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana kwa Mungu, lisilowezekana kwa Mungu, kwa Mungu hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yaani haijalishi ndoa yako iko kwenye hali mbaya kiasi gani, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kuna watu huwa wanadhani ya kwamba kuna baadhi ya mambo Hili nikiomba hili Mungu atatenda. Hili hili hapana. Hili hili hapana hili. Yaani anaanza kumkosoa Mungu, anaanza kuukosoa utendaji kazi wa Mungu hata kabla hajaomba. Hiki nakiamini. Hiki yani abadilike kabisa. Aache pombe. Amna. Kuacha pombe hawezi. Huyu ameanza kunywa pombe toka akiwa mtoto mdogo. Na ananisimuliaga kwamba alianzaga kunywesha pombe toka akiwa kanatambaa. Leo aje kuacha pombe huyu? Kabila lao hawa, kabila hili ni walevi sana, familia ile ni walevi sana, jamaa ile ni walevi sana. Aache. Tayari unaanza kupingana na uweza wa Mungu. Unafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Cha kwanza unakuwa hauamini, cha pili unatenda dhambi. Unasema lolote lisilofanyika kwa imani ni dhambi. Kwamba unalofanya hapo sasa wewe unafanya makosa mawili kwa wakati mmoja. Kosa la kwanza ni kwamba unamlimit Mungu, ya kwamba kuna mambo fulani Mungu unayaweza, kuna mambo fulani Mungu huyawezi. Kwa hiyo unakuta huyu mtu kuna baadhi ya vitu alishaachaga hata kuomba kwa mume wake, aliacha kabisa. Anasema hili hapana. Yaani alishakata tamaa kuomba. Na kuna mengine yale madogo madogo yale ndio anayaomba. Yaani anaamini ngoja niombe, muombe Mungu ili aniwezeshe mume wangu awe anaacha hela nyingi. Baba, katika jina la Yesu ninaamini ya kwamba utamwezesha mume wangu kuacha hela nyingi. Yaani hilo analiamini. Halafu la kwamba amwache mwanamke aliyezaa naye hapo awali kabla ya kuingia kwenye ndoa, anasema ili hawezi na ana mtoto naye, sasa atamwachaje? Ili hawezi. Yaani tayari anaanza kupingana na muujiza, anaanza kupingana na kile kitu ambacho Mungu anakiweza. Yeye anaona kama hili haliwezekana. Yaani aache kugeuka, aache kurudi usiku, hili haiwezekani. Yaani anamlimit Mungu. Wapendwa, naomba leo tuelewane kitu kimoja. Luka 1 mstari wa 37 inasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Haijalishi ni dogo, haijalishi ni kubwa, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa sababu lile utakalosema hili haliwezekani, tayari ni ibada ya sanamu, kwamba ni vinyago. Umemwona Mungu ni mdogo, kile kitu umekiweka kuwa ni Mungu, kwamba chenyewe hakibadiliki, chenyewe hakiwezi. Unajua kuna watu wamewaweka waume zao kwamba wao ni Mungu, kwamba ni wakubwa kuliko Mungu, kwamba Mungu anaweza, lakini kwa waume zao hawawezi. Yaani kwenye tabia fulani za mume wao hawawezi. Yaani tayari kwenye ufahamu wake amejiwekea kwamba hili Mungu anaweza akatenda, lakini hili Mungu hawezi, mume wangu alishafikia pabaya. Sasa hiyo ni kukosa imani, lakini pia ni kumtenda Mungu dhambi. Kwa sababu gani? Mungu amemuumba huyo mume wako, huyo mke wako, Mungu ndiye aliyemuumba. Wote ni kazi ya mikono yake. Hivi kweli mfinyanzi yani chungu kinawezaje kikawa kikubwa kuliko mfinyanzi? Yaani mfinyanzi yeye afinyangae chungu, ajuae usaizi ya chungu, asemaye mimi nakitengeneza chungu kwa umbo hili. Hivi kweli mtu aje aseme hiki chungu ni kina mamlaka, hiki chungu ni kina nguvu, hiki chungu kina shepu kuliko, yani kina mandate, kina utawala kuliko aliyekifinyanga. Aliyekifinyanga anaweza akakipasua akakifinyanga upya. Wale wafinyangaji wanajua, wafinyanzi wanajua, anaweza akakifinyanga kitu kikiwa bado kibichibichi, anaweza akachukua ule udongo akaamua kuchanganya, alafu akafinyanga chenye shepu nyingine. Anaweza akaamua kufinyanga kachungu, akasema wacha nifinyange ripoti fulani, wacha nifinyange nitengeneze. Ana uwezo wa kufinyanga chochote awezacho. Sasa lazima hayo mawazo uwe nayo unapomtazama mme wako, useme Mungu anaweza akamfinyanga mme wako, anaweza akamfinyanga mke wako kwa jinsi vile wewe upendavyo, kwa jinsi wewe uombavyo. Jinsi utakavyoomba Mungu ndivyo atakavyomfinyanga. Kama mme wako alikuwa na umbo hili, Mungu anaweza akamfinyanga, akamfuta, akamtengeneza kwa umbo hili. Kwa kadri utakavyoomba ndivyo Bwana atakavyofanya.
Atamfinyanga. Yeye ndio mfinyanzi wetu, yeye ndio anayetujua kabla misingi ya dunia kuwako, kabla hajatuweka kwenye tumbo la mama zetu. Yeye Mungu alitujua, akatupenda, akatutakasa, akatuosha, akatuchagua. Yeye ndio anayetutengeneza tukiwa angali tumboni mwa mama zetu. Haijalishi mume wako ana tabia gani, kuanzia leo badilika, usimtengenezee mazingira Mungu ya kwamba hili anaweza na hili haliwezi. Na nataka kuanzia leo amua kuanza kuomba na kuombea vitu vya mume wako ambavyo huvipendi, ama vitu vya mke wako ambavyo huvipendi, hata vile ambavyo yamkini ulisema ya kwamba hili Mungu hawezi. Chukua hatua, ingia katika toba, mwambie Mungu ni rehemu. Kuna vitu nilidhani ya kwamba huviwezi. Kuna vitu niliweka katika ufahamu wangu ya kwamba hivi Mungu hutaviweza. Mungu naomba unirehemu. Mungu nitakase, nioshe, anza na mimi kwa upya. Anza na mimi kwa upya, Roho wa Bwana. Nataka nianze kuviombea vitu vyangu upya kwa mume wangu. Alafu unaanza kuviorodhesha kwamba hii tabia mume wangu kurudi usiku siipendi. Hii tabia ya mke wangu kufanya hivi sio kufanya hivi haipendi. Hii tabia ya mume wangu au mke wangu kwa mvivu, kujivutavuta, kutokuwajibika siipendi. Anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, umesema hakuna lisilowezekana kwako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuanzia leo ninafunga kila aina ya tabia 1, 2, 3, unaziainisha na unasindikiza na maandiko ya kwamba imeandikwa, lolote utakalolifunga duniani na mbinguni litafungwa. Imeandikwa. Unaanza kukemea na kuvunja na kuharibu, unajenga na kupanda kile kitu ambacho unakitaka kitokee kwa mume wako ama unataka kitokee kwa mke wako, pasipo kuangalia mazingira, lakini pasipo kuchagua. Angalia, jana tulijifunza kwa habari ya imani na tukasema kipingamizi chake ni mazingira. Leo tunakuja kufundisha kipindi hicho hicho cha imani, lakini tunaongelea kwa habari ya kutokuchagua vitu vya maombi. Ombea chochote na uamini ya kwamba chochote Mungu anaweza akakitenda. Chochote, ninamaanisha ya chochote Mungu anaweza akakitenda kwa mume wako, kwa mke wako. Unatakiwa kusimama na kuomba. Kila ambacho unataka kumwomba Mungu lazima ujue kuna vitu unaomba katika ndoa yako, kwenye ndoa yako lazima ujue namna ya kuomba. Kuna vitu unaomba, Unaomba, Mungu ninaomba mume wangu awe mwaminifu. Mungu ninaomba mume wangu awe mtu mwema. Mungu ninaomba mume wangu aache ubahili. Mungu ninaomba mume wangu aache uchafu. Mungu ninaomba mume wangu aache ukali. Mungu ninaomba mume wangu aache tabia mbaya. Mungu unaomba, lakini vipo vya kukemea kwa jina la Yesu. Ninakemea kila tabia ya uzinzi ndani ya maisha yake. Nakemea kila ndoa za nje, mahusiano ya nje, nakemea kwa jina la Yesu. Kwa lazima ujue kwamba kuna vitu vya kuomba, kuna vitu vya kukemea. Kuna vitu vya kukemea. Tofauti ni kwamba unachokiomba Mungu anaenda kukifanya, unachokikemea Mungu anaenda kuamuru kitokee. Unachokiomba Mungu anaenda kukifanya kwa sababu umeomba. Unachokikemea ni kwamba wewe mwenyewe umeshakifunga, Mungu anaenda tu kukithibitisha. Kwa hiyo lazima ujue kuna vitu ambavyo unatakiwa uombe ambavyo Mungu atende, kuna vitu inabidi ukemee. Ipo nguvu ndani yako ya kukemea, halafu Mungu anavithibitisha. Kwa hiyo cha muhimu usiache usibague vitu ukaviacha baadhi ya vitu. Ainisha vyote ukiamini ya kwamba Mungu anaweza. Unajua watu hawana imani tu. Mungu anaweza wa kufanya mambo makubwa kuliko tunayowaza. Mungu anaweza kubadilisha hata maumbile ya mume wako ama ya mke wako. Mungu anaweza, tusiende huko, lakini imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana. Omba pasipo kubagua, mwamini Mungu kwa mambo yote. Usidhani ya kwamba Mungu kuna baadhi ya vitu anaviweza na baadhi ya vitu haviwezi. Omba ukiamini. Amen. Mungu akubariki na uwe na jioni njema. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya mama huyu, baba huyu, binti huyu, kijana huyu anayenifuatilia katika ibada hii yetu ya ndoa yenye ushindi.
Baba, ninaomba neema na rehema zikadhihirike katika jina la Yesu. Ukampe neema ya kuanza upya, umrehemu pale ambapo alikuwa anaomba kwa kuvibagua baadhi ya vitu na kudhani ya kwamba Mungu huwezi kuvifanya. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, anza maisha mapya naye, muwezeshe sasa, mpiganie sasa, mshindie sasa kwa jina la Yesu. Mpe nguvu ya kuanza kuomba pasipo kubagua baadhi ya vitu. Vyote vinawezekana kwake yeye aaminie, na hakuna lisilowezekana kwako Mungu uliye hai. Baba, asante kwa kuanzisha maisha mapya na nguvu mpya unaenda kuianzisha ndani ya ndugu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.